Naam, msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na wasaa huu sasa ni katika sehemu ya 19 ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Julai 7. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Richard Mwambe ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0766974865. Na Simulizi Club tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo, lakini kwa WhatsApp nambari ni kupitia 0743217523. Na hii ni sauti ya Pascotuliano. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 19 ya riwaya hii inaitwa Julai 7. Madam S alitoka katika kikao na kutokea geti kuu akiwa hajielewi sawasawa baada ya maamuzi yaliyopitishwa katika kikao hicho. Waliombwa kukutana tena jioni ya siku hiyo ili kujua nini cha kufanya. Wakati huo pia akisubiriwa mkuu wa nchi kufika, kwani alikuwa nje kwa ziara ya kikazi. Chiba alikuwa tayari amefika katika eneo hilo na gari yake. Akamchukua Madam S, kisha kwa mwendo wa taratibu akaingia barabarani kama anaelekea stesheni ya treni. Kisha akakata kulia na kuzunguka mnara wa saa na kurudi barabara ya Samora kuja picha ya askari. Kisha Chiba akasema, "Yes, madam." Chiba akaanza kumchokoza Madam S. "Ehe, nipe habari za kamanda." Madam alirudisha mazungumzo kwa mtindo huo. "Kamanda yupo kazini kama masaa mawili sasa," Chiba alijibu. "What? Don't tell me." Madam S alichanganyikiwa kwa jibu hilo. Haraka sana akamwamuru Chiba kuelekea Magogoni. Walipofika pale hawakumkuta kamanda. Wakaenda kwa mmoja wa vijana wao, akawaelekeza Kamanda Amata amevuka ng'ambo mara moja. "Tangu amefika ameshafanya nini?" Madam S aliuliza. Kiukweli amefika hapa nilimuona anaongea sana na mtawala wa eneo hili, na mara baadaye akakusanya wafanyakazi wote kuwapeleka polisi. Mwenyewe anajua kwa nini, lakini pia nilimuona akielekea kule kwenye mnara wa kuongezea meli. Lakini pia nilimuona akielekea kule kwenye mnara wa kuongozea meli. Yule kijana alijibu. Okay, asante. Madam S akamalizana na huyo kijana kisha akatoka na Chiba na kurudi katika gari. Sasa nina amani kama kamanda amerudi, lakini nampa pole kwa kuwa Gina ametoweka. Madam S alizungumza wakati alipokuwa akikaa vyema katika kiti. Unasemaje madam? Gina ametoweka? Chiba akauliza kwa mshangao. Ndiyo, nimemtafuta sana lakini sijampata, na si kawaida yake msichana huyu. Madam S alimaliza huku akitafuna jojo yake. Saa moja baadaye Kamanda Amata alirudi upande wa Magogoni na mara moja aligundua gari ya Chiba iliyoegeshwa pembezoni kabisa mwa kituo cha daladala. Akaisogelea na kumwona akiwa na Madam S. Akaufungua mlango wa nyuma na kuketi. Madam S aligeuka ghafla na kukutana na Amata. Furaha yake ndani ya tabasamu pana haikuweza kujificha. Pole sana kamanda, Madam akampoza. Asante madam, ndio kazi zetu hizi. Unapotea kisha unapatikana, na lakini inapobidi unapotea kabisa. Madam, tuna kazi ngumu sana na hawa jamaa inabidi tujipange vya kutosha. Hiyo kesho sijui itakuwaje. Mimi usiku huu lazima nifanye kazi ya ziada kuvuruga mipango yao yote. Cha msingi ni kwamba nimeshajua kambi zao zilivyo, haitanisumbua. Leo ni usiku wa kazi madam. Sehemu zote nyeti ziwekewe ulinzi madhubuti. Amata aliongea kwa jazba. Sikia kamanda, weka pumzike kidogo. Kisha saa 12 jioni tutakutana pale ofisi kuu. Uje tafadhali, halafu kutoka pale tutapanga kikosi kazi, Madam S alimueleza kamanda. Chiba akavuta drawer ya dashboard na kutoa kimkebe kidogo akampatia kamanda. Wakaagana na kila mtu akashika 50 zake. Hatukuwa na jinsi, kwa maana watu wetu wanakufa tu. Kwa nini tung'ang'anie kukaa na mtu mmoja gerezani wakati mamia ya watu wa kwetu wanateketea? Makamu wa rais alikuwa akiongea na mheshimiwa rais alipokuwa amerudi ghafla kutoka nje ya nchi kwenye mkutano wa kimataifa wa nchi zinazoendelea. Okay, sasa kama mmeona kwa pamoja na watu wa vyombo vya usalama, mimi sina neno. Mtoeni huyo mtu na hao watu wake wote waondoke nchini ndani ya masaa machache. Mheshimiwa rais alitoa amri. Hakukuwa na lingine zaidi ya kutekeleza lililokuwepo. Hali ya kuachiliwa Jegan Grashan iliandaliwa na wanaohusika na kazi hiyo. Madam S bado alikuwa akiumiza kichwa katika hilo.
Kwa kuwa ni yeye peke yake ambaye alipinga kuachiwa kwa gaidi huyo, hivyo hakuwa na budi, kwa sababu Waswahili wanasema wengi wape. Kama walitegemea amri na uamuzi tofauti kutoka kwa Mheshimiwa Rais, basi haikuwa hivyo, kwani uamuzi wake ulipita mule mule ambamo wengine waliamua. Maneno ya Kamanda Amata yalimrudia mara kwa mara akilini mwake. Mkimwachia mimi namuua, lilikuwa ni neno ambalo lilifanya kichwa chake kutotulia. Kamanda Amata alichanganyikiwa kutomkuta Gina nyumbani. Alipompigia simu hakumpata. Akaingia ndani ya chumba ambacho Gina mara nyingi huwa akilala kila anapokuja kumtembelea. Kitanda kilikuwa kama kilivyo. Kwa jinsi shuka ilivyobakia, Kamanda Amata alijua wazi kuwa Gina hakuamka mwenyewe, bali alibebwa na kitu au mtu. Akatoka na kuingia kwenye kichumba chake cha siri ambacho humuonesha mambo yote yaliyotukia nyuma. Akajifungia kwa ndani na kuwasha viluninga vyake na kutazama matukio yaliyopita, hasa kwenye chumba cha Gina. Ndipo alipoona nyendo za mtu anayenyata, hila zote alizofanya na kumbeba Gina kisha kuondoka naye. Akajaribu kumsogeza uso wake mtu huyo, lakini kutokana na giza hakuweza kumuona sawia, lakini alijua wazi kuwa watakuwa ni wale wale wabaya wake. Alipiga ngome mezani kwa hasira. Amazao amazangu hawa. Akanyanyuka na kuingia chumbani kwake ambako alichukua silaha zake muhimu kwa kazi za usiku. Akilini mwake akiwaza ile Julai 7 ambayo jamaa hao wanajivunia. Hakujua kwa uwazi ni nini watafanya katika siku hiyo. Mara simu yake mezani ikaita, akaiendea na kuinyakua mara moja, akaiweka sikioni. Hakuongea lolote, bali alimtegea mtu wa upande wa pili aseme lolote. Alisikia sauti ya mtu anaipigwa na kelele za kilio cha kike. Aliitambua sauti hiyo kuwa ni ya Gina. Uchungu ukaushika moyo wake, akang'ata meno kwa hasira.
Tunajua kuwa umetutoroka. Usalama wa huyo mama wako ni wewe kujisalimisha kwetu.
Kisha ile simu ikatulia. Nakuja kujisalimisha, kaeni tayari kunipokea. Kisha Kamanda Amata akakata simu ile. Kama kuna kitu ambacho Kamanda Amata alikichukia ni dharau kama hizo. Aliitazama saa yake, tayari ilitimu saa 11 jioni. Akaendelea kujiweka sawa. Jambo jingine lilimchanganya ni kuwa ni wapi Gina atakuwa amefichwa, Bunju au kwenye yadi ndogo Mabibo. Hakujua. Alihisi wazi kuwa anahitaji msaada, msaada wa mtu mwenye akili kama yake. Akamkumbuka Shasha. Yuko wapi? Hajui. Alikumbuka tu kuwa mara ya mwisho walikuwa wote pale kivukoni, lakini sasa hajui alipokwenda. Atakuwa wapi? Alijiuliza bila kupata jibu. Shasha baada ya kuona Kamanda Amata amegubikwa na mambo mengi pale kivukoni, aliamua kumtoroka. Alitafuta taksi na kupanda, kisha akamwamuru dereva kumpeleka Manyanya Hotel kule Kinondoni. Alipofika, jambo la kwanza alifungua laptop yake na kuweka flash yake ili ajue kati ya vile alivyovichukua kwenye kompyuta ya Scolet kama vinatija. Kompyuta yake ikawaka na kuanza kuonesha makabrasha na nyaraka anuai za Scolet. Kati ya makabrasha hayo, moja ilimvutia zaidi. Kabrasha ile ilionyesha habari nyingi za Scolet kote alikokuwa akipita na kufanya mambo yake, siri ya utajiri wake na mipango yote anayoipanga. Kitu kilichomshtua zaidi ni ufadhili wa pesa nyingi anaofanya kwa vikundi vya wakorofi sehemu mbalimbali za dunia kwa kuwapa nguvu ya kufanya mapinduzi ili yeye afaidi mkataba mnono na wao wakishaipindua serikali au wakishamiliki maeneo fulani ya nchi husika. Alianzia huko Thailand mara tu baada ya kutoka India na kuwa mfanyabiashara maarufu. Pale India katika mji wa Bombay alikuwa akimiliki mahoteli kadhaa aliyoachiwa na wazazi wake, na kwa kuwa yeye alisomeshwa masuala ya biashara ndipo alipoweza kuyaendesha mahoteli hayo na pia kujenga mengine makubwa zaidi ya hayo katika miji mbalimbali ya India kama New Delhi, Mumbai, Bangalore na mingineyo mingi. Kama haitoshi, aliamua kuongeza biashara nyingine. Sasa akaingia kwenye masuala ya uingizaji mafuta ndani ya India kutokea Mashariki ya Kati. Katika sakasaka zake za kibiashara ndipo siku moja alipokutana na mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Montazel da Silva. Mtu huyo alikuwa ni chotara wa Kihindi upande wa mama na Kibrazil upande wa baba, lakini yeye Alikuwa akiishi India na kufanya shughuli zake zote huko Brazil na Chile. Msikilizaji, simulizi hii inatupeleka sasa miaka 25 nyuma huko Bombay nchini India, ikiwa tunazidi kumfahamu Scoletti ni nani hasa na alifanya mambo gani. Miaka hiyo 25 iliyopita katika mji wa Bombay nchini India, siku moja ikiwa ni asubuhi ya saa 4:30, katibu wa Scoletti alipompigia simu bosi wake akamwambia kuwa kuna mgeni anayetaka kuonana naye. Japokuwa siku hiyo ilikuwa ni siku ambayo Scoletti hakupenda kuonana na wageni, lakini ilibidi amkaribishe mgeni huyo baada ya kuwa jina alilotajiwa alilifahamu vyema kabisa. Karibu sana bwana Muntazil, alimkaribisha huku akiwa amesimama wakipiana mikono. Asante. Kwanza samahani bwana Scoletti, nimekuja bila miadi, lakini nilikuwa na jambo muhimu la kukueleza. Kesho mimi ninasafiri kwenda Saudi Arabia kwenye mambo yangu ya kibiashara, lakini nimeona nikualike tufuatane ili nayo kaone nini tunafanya, labda utavutiwa kuwekeza katika nyanja kama zangu. Bwana Muntazil alimweleza Scoletti kwa utuo, akiwa kimya huku akiandika andika katika kitabu chake cha kumbukumbu. Aliinua uso wake na kumtazama mgeni wake huyo. Na kusikiliza bwana Muntazil, Scoletti alimwambia. Sasa ujio wangu hapa ukiachilia mbali kuwa nimeonana na wewe, lakini nilitaka kukuomba kufuatana nami, kwani mwenzio nilianza hivi hivi kama mahoteli, mashule, maduka, lakini kaja kuingia kwenye mgogoro na serikali ya New Delhi, wakataifisha vitu vyote. Ndipo nilipoondoka nchi hii na kwenda kwa mama zangu huko Brazil, ambako mjomba wangu alinipa mtaji mdogo tu, lakini leo hii nimewekeza kwenye nyanja nyingi huko Amerika Kusini, Afrika na Mashariki ya Kati. Sasa siku moja na wewe utaangukia kwenye mikono hii hii ya dola. Unafikiri utajikwamua vipi? Twende huku halafu utaamua mwenyewe. Muntazil alimshawishi Scoletti kwa kina mpaka bwana yule akakubaliana naye, na siku hiyo wakapanga safari. Siku iliyofuata wawili hao pamoja na wahudumu wachache walikuwa hewani kwenye ndege binafsi inayomilikiwa na bwana Muntazil wakielekea Saudi Arabia, ambako wangekaa siku mbili kisha kuelekea Brazil na Chile kabla ya kurudi India. Wakiwa Saudi Arabia, Scoletti alijifunza mengi sana huko Mashariki ya Kati, biashara ya kusafirisha mafuta na kumiliki visima vyake ambayo bwana Muntazil alikuwa akiifanya na ilikuwa ikimuingizia pesa nyingi sana. Scoletti alitamani sana biashara hiyo ambayo ilimtoa udenda kwa jinsi ilivyoingiza pesa nyingi kwa muda mfupi. Bwana Muntazil, biashara hii nimeipenda sana. Je, unaweza ukanisaidia nami nipate? Kama sikumiliki basi hata kusafirisha tu, Scoletti alimwambia Muntazil. Usijali Swaiba, hatujamaliza bado. Inawezekana ukakutana na biashara nzuri kuliko hii. Subiri tumalize ziara yetu kisha utachagua, Muntazil akamwambia Scoletti. Baada ya siku hizo mbili waliondoka kwa ndege ile ile na kutua nchini Chile, ambako huko walifikia kwenye nyumba ya kifahari yenye kila kitu ndani yake, wahudumu wa kumwaga wakikuhudumia kila utakalo. Scoletti aliushangaa sana utajiri wa bwana huyo. Wakati kule India alikuwa akimiliki shule moja tu, lakini ilikuwa ya kisasa kuliko shule nyingine yoyote katika nchi hiyo. Muntazil, ile jumba ni la kwako au umekodi? Scoletti alimuuliza Muntazil. Wewe bwana Scoletti, nilishakwambia kuwa mimi nimewekeza nje zaidi. Hii ni nyumba yangu mwenyewe na hawa wote ni wafanyakazi wangu wa kike kwa wa kiume, na walipa vizuri kuliko wanavyolipwa serikalini. Ndani ya jumba hili nina wafanyakazi 100. Muntazil alimwambia Scoletti. Bwana huyu alionekana kushtuka kwa maneno hayo. Mbona hawa hata 20 hawafiki au wanaingia kwa zamu? Scoletti aliuliza. Hapana bwana, wote wanaingia muda sawa na wanakaa humo humo, hawatoki. 90% kati yao ni yatima. Nimewakusanya na kuwaweka hapa wakifanya kazi na kulipwa ujira mzuri sana, Muntazil alimwambia Scoletti wakiwa mezani kwa chakula cha jioni. Scoletti alijiona mwenye bahati sana kujifunza hayo yote kwa rafiki yake huyo, naye alitamani kuwa kama yeye. Tamaa ya kujiwekea mali nyingi ikamfikia. Sasa bwana Muntazil, hapa Chile umewekeza katika nini? Akauliza. Hapa nimewekeza kwenye kilimo. Nina eka za kutosha tu za mashamba makubwa ya mimea ambayo kwa kupitia hayo naingiza hela nyingi sana.
Usiku huu tutakwenda huko. Tusubiri helikopta inakuja kutuchukua, Montazili alijibu. Majira ya saa 5 usiku helikopta kubwa ya kisasa ilitua katika uwanja wa jumba lile. Montazili na mgeni wake waliondoka kuingia katika helikopta hiyo na kuondoka zao. Safari ilikuwa kwenda katika mashamba ya Montazil yaliyopo kusini mwa nchi ya Chile katika jimbo la Temuco. Walifika usiku huo huo na kuingia mashambani. Mataa makubwa ya umeme yaliangaza kiasi kwamba uliweza kuona kila kitu vizuri kabisa. Mahindi manene yaliyojazana vyema yalijaa katika shamba zima. Montazil, mahindi yote haya unamuuzia nani? Au unatoa msaada? Scoletti aliuliza. Hapana kaka, mahindi haya ni jalada tu, kitabu chenyewe kipo ndani. Twende, kwa maana usiku huu huu inabidi turudi Santiago, Montazil alimwambia Scoletti. Kisha wote wakapanda ndani ya kigari maalum na kuingia shambani usiku huo, wakiifuata njia ndogo inayopita katikati ya mahindi hayo. Uwanda mkubwa ulikuwa katikati ya shamba lile la mahindi. Mimea ilikuwa na rangi ya kijani. Mimea iliyokuwa na rangi ya kijani iliyokolea ilionekana wazi kuwa katika udongo wenye rutuba nyingi. Hii ni chai eh? Scoletti aliuliza. Hapana, hii ni kokaini, Montazil alijibu huku akihamia upande wa pili wa eneo hilo walilosimama. What? Umesema nini? Au sijasikia vizuri? Scoletti aliuliza tena. Hiyo ni kokaini. Nikivuna hapa robo heka tu, nina uwezo wa kujenga mahoteli kama ya kwako yote na zaidi. Je, unaonaje? Hii sio biashara ya kujipatia kipato nawe uwe wa 9 kati ya wale jinane? Montazil alimwambia Scoletti. Baada ya hapo alimpitisha sehemu mbalimbali na kumuonesha jinsi wanavyovuna na kuifunga vizuri kabla ya kwenda kiwandani kwa usindikaji au usafirishaji katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Walipomaliza ziara hiyo huko Temuco, usiku huo huo walirudi kwa helikopta mpaka Santiago kwenye jumba lile lile la Montazil. Vipi Scoletti, mbona upo kimya sana? Montazil akamuuliza Scoletti. Nafikiria juu ya hii biashara yako ya kule Temuco. Inakuwaje kama serikali ikigundua unachokifanya? Scoletti akauliza. Sikia rafiki yangu, serikali zote duniani zinaongozwa na mwanadamu, na huyo mwanadamu anaongozwa na pesa, na hiyo pesa tunayo sisi. Unafikiri nini kinakuja hapo? Mkuu wa nchi hii anajua kila ninachokifanya. Wanausalama hali kadhalika wote wanajua. Hakuna lolote. Mimi navuna, nasindika, nauza kwa wafanyabiashara wengine, kisha wao ndio wanasafirisha nje. Mimi sisafirishi nje, nauzia humo humo ndani, na baadhi ya wanunuzi wangu ndio hao hao uliowataja, serikali. Montazili aliongea kwa kujiamini. Scoletti aliangalia saa yake, ilikuwa ni saa 10:45 alfajiri. Alijihisi uchovu sana, lakini ziara yao ilikuwa inakaribia mwisho. Wakatoka tena na Montazil ndani ya jumba hilo, wakaingia milango kama mitano tofauti, kisha wakatokea mahali ambapo wanafungiwa farasi. Montazil akaingia na kumwamuru Scoletti kufanya hivyo, kisha akafunga ule mlango. Ndani ya banda hilo kulikuwa na farasi wawili weupe. Usiku huu farasi wa nini Montazil? Scoletti aliuliza. Hapana, hatuchukui farasi, simama hapa, Montazil alimwambia rafiki yake, naye akasimama karibu kabisa na ukuta wa nyuma juu ya nyasi kavu. Montazil akatoa mfukoni kitu kama rimoti na kubonyeza vitufe kadhaa. Mara lile eneo likaanza kushuka chini na kuacha wale farasi wakiwa kule kule juu. Mara wakasimama na kutoka kwenye kile kipande kilichowashusha chini, na kisha kipande kile kikarudi juu. Montazil na Scoletti walitembea kwa mwendo wa wastani katika jumba lile lenye vyumba vingi sana humo ndani. Scoletti, hapa ndio eneo la usindikaji. Wanafanya kazi wanawake tu, kwa hiyo uwe mvumilivu, lakini kama utamtamani